Kwenye changing room ya Miss Tanzania 2020 baada ya mashindano kumalizika na baada ya kumtangaza mshindi usiku wa leo, niko na third runner ambaye yeye usiku wa leo at least ameondoka ana taji na kila kitu. Hongera sana.
Asante sana.
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Mashindano yamemalizika na hatimaye amepatikana Rose ambaye ni mwenzenu, mmekuwa naye kambini. Kitu gani ambacho kwako umeona hakikuwa fair au kipi ambacho umeona kimekuwa fair?
I say kitu ambacho kimekuwa fair ni kutoa nafasi kwa kila mshiriki mwenyewe binafsi kuonesha kila alichonacho kwenye categories tofauti tofauti, iwe ni vipaji, iwe ni nini. Yaani ilikuwa ni wazi na huru kuonesha, kwa hiyo nguvu yako ndio ilikuwa inakusaidia wewe kupiga hatua nyingine. Kwa hiyo
Maelezo yako yamewafanya watu wote pale ndani wakasema like wow, she's smart. Tutarajie muendelezo wa kile tulichokiona ndani yako baada ya Miss Tanzania au uta give up?
siwezi ku give up kwa sababu nimeanza safari, siwezi kuishia hapa. Yaani kupata nafasi ya kuwa mshiriki au kupanda jukwaa la Miss Tanzania sio mwisho wa career, bali ndo mwanzo sasa tunaanza. Yaani ndo kwanza tumepiga hatua ya kwanza. Kwa hiyo utekelezaji ni muhimu sana. Lakini pia ubalozi pia kwa Miss Tanzania kuhamasisha wasichana wengine kushiriki, no matter kuangalia mambo ya udini. Mimi ni mwinjilisti kwanza kanisani, ni mwalimu wa vijana. Kwa hiyo ni mtu ambaye nampenda Mungu, nimeokoka, nampenda Yesu, lakini nimeshiriki. Kwa hiyo wazazi ambao labda wanaamini labda kumpenda Yesu si ushiriki Miss, hapana. It's not correct. Mwache binti yako ashiriki, apaze sauti yake, tutatoa viongozi, tutatoa wasichana wenye nguvu, na tutabadilisha jamii. Yeah.
I like it. Watajie jina lako afu mimi nikwambie kitu.
Mimi naitwa Hoisi Bakanoba.
Hoyce Bakanoba, miaka mingine mbele tutakuja kushangaa tunamuona kwenye magazeti au vitabu vikubwa sana akiwa ni msichana ambaye anafanya makubwa sana kwa sababu ana ndoto na anaamini ipo siku dunia itafunguka. Guys, I have Sarafina pamoja na Gloria ambao wao pia ni washiriki ambao walikuwepo kwenye shindano la Miss Tanzania 2020. Wameenjoy miaka, I mean, eti miaka jamani, siku 10 ambazo walikuwepo kwenye bootcamp, lakini finally wameenjoy kupita mbele ya Watanzania wengi ambao walikuwa wanawatazama kutoka hapa Jana SSC, lakini vile vile kupitia Clouds TV, au sio? Mambo vipi?
Poa sana.
Uko fresh kabisa?
Niko poa.
Na wewe mpenzi wangu uko poa?
Niko poa, sijui.
Kuna kitu ambacho mnahisi kimewavunja moyo baada ya mashindano haya kukamilika?
Binafsi hakuna ambacho kimenivunja moyo kwa sababu nimepata taji la mshindi wa Miss People's Choice, lakini pia Miss Tanzania ni sehemu ambayo ni kama nyumbani, hata kama sijapata crown, lakini nimepata familia ambayo naweza nikaenda na nikaitumia kama kutimiza ndoto zangu. Kwa hiyo hamna chochote ambacho nimepoteza kwa siku ya leo. Ndio.
Unahisi kuna dunia kufunguka kupitia platform hii baada ya wewe kushiriki?
Well, yes. Kwanza kabisa yani DM yangu imejaa opportunities. So I'm very grateful kwa hii opportunity ambayo nimepata kushiriki Miss Tanzania. Haikuwa rahisi, but I'm very thankful yani kwa sababu yani ninavyoangalia nimetoka hapa sio sawa kama nilivyokuja. Yani nimeondoka na kitu. So hata kama sijaondoka na taji au sijaondoka sijui na mshindi wa pili au vipi, nimeondoka na kitu ambacho nitaenda kukitumia ku
Kwa dakika moja moja niambieni sifa ya Rose ambaye ameshinda leo kuwa Miss Tanzania, kwa jinsi ambavyo mmekaa naye mlivyomuona huko kwenye kambi yenu.
Okay, for me, Rose ni rafiki yangu, nasoma naye chuoni, tunasoma chuo kimoja. Ni mtu fulani ambaye yuko so emotional. Yaani kitu kidogo anakuwa so emotional, alafu ni mcha Mungu, anapenda kuimba na nini. Yeah, so that's all about Rose.
Rose, na wewe pia unaweza kumzungumziaje kwa muda ambao mmekuwa wote?
Rose nilikuwa simjui mara ya kwanza wakati tunakuja kwenye kambi, lakini baada ya kuja kwenye kambi tulikuwa tunakaa sana pa karibu wakati wa kula. Alikuwa ananikumbusha kuomba, kuombea chakula. Nilikuwa nasahau mara nyingi. So she's fun, ni mtu ambaye like anaongea na kila mtu, ni mtu mpole, yani hana makuu. Yeah.
Thank you so much warembo wangu, najua mmechoka, siku ilikuwa ni ndefu sana, na watakia kila la heri na mwende mkapumzike.
Asante.
Ambao tunamaliza maliza tonight, nimekutana pia na Azama ambaye yeye alikuwa ni matron kwenye kambi ya bootcamp ya Miss Tanzania 2020. Azama, mambo vipi?
Poa.
Hongera sana.
Thank you.
Katika watoto wako 20, wasichana wako 20 ambao walikuwa nao bootcamp, finally Rose amenyanyuka ni mshindi wa Miss Tanzania 2020. Zao la Rose, mikono amepita kwenye mikono yako. Kitu gani unachokiona ndani ya Rose?
Kwanza labda nitoe historia fupi kidogo. Rose mimi niliendaga kuangalia Miss Ardhi.
Yani sikuwa namjua wala sijai kumuona popote. Ile siku ilikuwa siku ya kwanza, lakini ile siku niliyomuona nilispot kitu, lakini sikujua kama anashiriki Miss Tanzania. But by the time nimekuja kuambiwa mimi ni matron, namkuta kambini. Kwa hiyo nikasema okay, labda nimeamua mwenyewe kujiendeleza. Lakini from kambi experience yangu na yeye, she's a good girl, anasikiliza. Hata kama ana tatizo, hawezi kuonyesha kama ana tatizo. Anafanya kile ambacho ameambiwa afanye kwa wakati ule. Kwa hiyo I believe atakuwa ni mfano mzuri wa kuiga kwa wasichana wengine na anatuwakilisha vyema kwenye Miss World. Yes.
Thank you so much na hongera sana. Guys, speaking of watu tuliokuwa nao tonight, tulikuwa na Josie. Josie pia ni zao la Miss Tanzania. Alikuwa intake yako eh? Alright, mambo vipi?
Safi
Finally ndoto yako ikatimia.
kabisa.
Leo umekuwa ndo DJ kwenye Miss Tanzania 2020. Kwa watu ambao labda wasichana ambao leo wamekosa taji la kuwa Miss Tanzania, kitu gani ambacho unaweza ukawaambia ukizingatia wewe ulikosa taji lakini leo umekuja kuwa DJ kwenye Miss Tanzania?
Kwanza naitwa Jocelyn Gerard, ni Miss Kigamboni wa kwanza tokea Kigamboni kuwa wilaya ya kujitegemea 2018 2019. Warembo leo wote kwanza wana project alafu zimo. Kwa hiyo hata kama mimi nahisi hata kama hawakukosa, yani walikosa lile taji, lakini still kuna vitu wanaenda kufanya. Yani hawa sio watu wale kwamba alikuja akafanya kitu akapotea. No, wote hawa wanaonyesha wana kitu ambacho wanakuja kukifanya.
Okay. Nice. Hongera sana Jos, tunakutakia kila la heri na wewe endelee kupambana zaidi na zaidi. Guys, kutoka huku kwenye changing room ya hapa JNICC Posta tumekamilisha hivyo 2020 ya kumpata mshindi wa Miss Tanzania 2020. Mimi naitwa Ziza Ziza na access zake na nilikupa everything behind the scene.